Ajabu lililoibuka katika makaburi ya Binti Kalinga yaliyopo katika mtaa wa Matokeo, Kigogo Luhanga jijini Dar limezua taharuki kufuatia kudaiwa kung'atwa watu mbalimbali wanaokatiza maeneo hayo kwa nyakati tofauti. Akizungumza mmoja wa wakazi wa eneo hilo, Oswini Martin, ambaye hivi karibuni aling'atwa na joka hilo mguuni na mpaka sasa anauguza kidonda, alisema siku ya tukio majira ya jioni alikuwa anakatiza kwenye barabara iliyopo pembeni mwa makaburi hayo na kusikia kitu kimemgonga mguuni. Alisema alisikia maumivu makali, mwishowe mwili kufa ganzi, ambapo aliokolewa na Wasamaria wema ambao walikuwa wakipita barabara hiyo, na walipomwangalia kwenye sehemu ya mguu wakagundua kuwa ameng'atwa na nyoka, hivyo wakaanza kumpa huduma ya kwanza. Kiukweli hata sijui ilikuwaje, maana ni kama muujiza, kwani nilisikia tu kitu kimenigonga na maumivu makali yakawa yanatokea mguuni na kufanya kufa ganzi mwili mzima, lakini nyoka aliyenigonga sikumuona. Baada ya hapo nilipatiwa huduma ya kwanza ya kuchanjwa damu ya sumu ya nyoka ikatolewa, na baadaye nilipelekwa katika hospitali ya Magomeni huku nikiwa sijitambui, maana baadaye nilipoteza fahamu. Na hivi bado naendelea kuuguza kidonda, na siku hiyo nasikia waling'atwa watu watatu. Kutokana na tukio hilo, wakazi mbalimbali wa eneo hilo waliozungumza na Risasi Jumamosi walihusisha joka hilo na ushirikina. Hili joka si la kawaida, ni la kishirikina, na hii inatokana na ndugu wa marehemu, anataja jina la bibi mmoja, kutoendeleza zile mila alizokuwa anafanya kwa kila mwaka, maana hapa ngoma zilikuwa zinachezwa, lakini kwa sasa hakuna kinachoendelezwa. Tunaomba ndugu waje wafanye matambiko yao ili tuweze kuondokana na hii hofu ya joka, maana hata wanafunzi wamepigwa marufuku kupita barabara hile kuhofiwa watang'atwa na joka, maana wameshang'atwa watu zaidi ya 8. Tumeishi hapa kwa muda mrefu, lakini hatukuwahi kuona matatizo kama haya ya joka, maana mpaka makaburini kule tulikuwa tunacheza na hatukuwahi kumuona wala kung'atwa na nyoka kama ilivyo sasa kwa wapita njia wanang'atwa kila kukicha. Naye mjumbe wa serikali ya mtaa wa Matokeo Shabani Kimoto akizungumza mbele ya umati uliojitokeza eneo la tukio alithibitisha matukio ya watu kung'atwa na nyoka na kutoa tamko rasmi la kufunga barabara hiyo kwa muda, huku akiwataka wananchi wa eneo hilo wajitokeze kwa ajili ya kufanya usafi kwenye makaburi hayo. Nasikia watu zaidi ya 8 wameshang'atwa na hilo joka, lakini huyu mmoja wa sasa hivi ndiye aliyeripoti kwangu. Unajua kuna bibi hapa alikuwa mganga wa kienyeji na kila mwaka alikuwa akifanya matambiko huku akicheza ngoma na kutoa sadaka, lakini kwa sasa hakuna anayefanya hayo, ndio maana watu wanahusisha joka hili na ushirikina. Mimi kama kiongozi nitaenda na kuzungumza na ndugu wa yule bibi waliopo katika eneo hili ili kama ni matambiko wafanye, maana hali imekuwa ni tete na wananchi wana hofu kubwa kuhusiana na hili joka linalotokea makaburini hapa. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masai na imeandaliwa na Gladness Malia. Endelea kuifuatilia Global TV Online ili kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya Tanzania pia.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك